Nilifanya kazi kwa muda mrefu bila kumjua Mungu, kwamba kama unavyojua kazi za baa kwamba tumshirikishe Mungu na kwamba ni sikudhani kama kuna Mungu, sikuwahi kufikiria vitu kama hivyo.
Kama kuna wasichana wenzangu kama mimi, labda wana waume zao, wachumba zao, mabwana zao, na wanaanza kupata matatizo kama haya, wasiwaache na kuwatenga kabisa, kwa sababu leo kwake yeye, kesho inaweza ikawa kwako.
Kama unakaa na kuamini kwamba unaweza ukaitumia pumzi ya Mungu bila kulipia kitu cha aina yoyote, basi ukumbuke unapaswa kukaa na kukumbuka mara tatu ya ndugu, jamaa na marafiki kwa kuwatazama, kwa sababu pengine wao wanaweza kwa kutazama na kuamini kwamba unaweza ukawasaidia hasa kwa kile ulichobarikiwa. Amini kwamba unahitaji nafasi ama unahitaji muda wa kukaa na kuwasikiliza, hasa wale wanahitaji sauti ama wanyonge. Moja kwa moja Mzalendo kupitia Tuty TV tumefika maeneo ya Magomeni Kagera, na tumefika kumwona kijana ama ndugu yetu, rafiki yetu ambaye tuko naye kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu, hasa katika mkasa uliomkuta. Atueleze hasa changamoto ambazo amekutana nazo, na hiki ndo kitu ambacho kimetupasa sisi kufika na kushare naye story siku ya leo. Tafadhali tusikilize kwa makini na utufuatilie zaidi, kwa sababu anahitaji muda wako. Mambo vipi kaka?
Bwana poa kaka.
Mzima?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Pengine Watanzania wanatamani kukujua hasa unaitwa nani, lakini pia ni mkazi wa wapi mbali na hapa nilipoelekeza pia.
Mimi naitwa Fly Yasini na kaa huku Magomeni Kagera, ambayo unaweza ukaita pia Tindale. Yeah.
Yasini, watu wanatamani kujua labda mbali na namna ambavyo unakuwa na familia yako, labda unaishi na familia ama unaishi mwenyewe pia, na ni kwa muda gani uko hapa?
Mimi naishi na mke wangu na nina watoto watatu, pia naishi kwenye nyumba hii ya kupanga hapa. Yeah.
Ni kwa muda gani unaishi hapa?
Hapa kwa sasa na mwaka kama wa tatu hivi nahisi na miezi. Yeah, nilipanga hapa toka mwaka juzi mpaka nimepata ajali, kwa hiyo bado naendelea kukaa hapa na miaka kama mitatu tuseme nipo hapa. Yeah.
Watanzania pengine kwa muonekano ulionao wanatamani kujua hasa kisa ama mkasa ambacho kimesababisha kwa namna ambavyo wao wanakuona kwa sasa. Tunatamani kujua storia yako hasa. Ilikuwaje hasa storia yako?
Story yangu mimi ni kazi yangu kwanza ni DJ. Ni kiukweli nilikuwa nafanya kazi DJ Gongo la Mboto Mama Lendi.
Na ilikuwa kwa muda gani?
Yaani pale kazini kwangu na miaka kama mitano nilikuwa pale. Nipo hapo kazini na mwisho wa siku nikaamaga hapo nikaenda airport, kuna baa pale nikawa nafanya kazi. Kwamba nilifanya kazi kwa muda mrefu bila kumjua Mungu, kwamba kama unavyojua kazi za baa kwamba tumshirikishe Mungu na kwamba ni sikudhani kama kuna Mungu, sikuwahi kufikiria vitu kama hivyo.
Na kwa muda wote ambao ulikuwa ukifanya kazi hapo, ulikuwa unafanya kazi kama DJ, walikuwa wakikutambua?
Nilikuwa kama DJ kitu kama hicho, lakini pia yani kiukweli baada ya kupata ajali ndo nimejua kwamba Mungu yupo, tunatembea lakini kwamba tujue kwamba Mungu yupo kiukweli. Sikuwahi kudhania wala kufikiria kama kitu kama hichi kinaweza kikanitokea,
Tunatamani kujua labda uchungu na hisia zako. Unasema Mungu yupo, story yako ilikuwaje hasa mpaka imekusababisha na kuamini kwamba hivi sasa naamini kwamba Mungu yupo?
kwa sababu nikiwa nikifanya hizo kazi kwamba sikujua kwamba kuna Mungu na sikuwahi hata kuomba kwamba hata kumtaja jina lake, yani sikuwahi kufikiria kwa sababu nachanganyikiwa na zile kazi ninazozifanya, lakini kiukweli nimejua kwamba Mungu yupo. Unatembea ukijikuta mzima, lakini Mungu anapoamua muda wote, yani ana uwezo wa kufanya la kwake, kwa sababu yeye ndiye aliyotuumba na yeye ndiye aliyotushusha katika dunia.
Takriban labda ni miaka mingapi nyuma Yasini alikuwa hakivuma na kuamini kwamba Mungu alikuwa hayupo, tukiamini kwamba pengine ulikuwa ukijishughulisha na kazi za DJ na mambo mengine tu ya kidunia. Umeamini leo Mungu yupo na tumekuona ukiwa na mkasa. Tunatamani kujua mkasa huu hasa, chanzo cha huu mkasa ni nini?
Kiukweli mimi kazi yangu toka nimeanza kufanya, toka nilipomaliza darasa la saba tu, ni miaka mingi sana nimeanza kufanya kazi, yani sikuzania, sikuwahi yani hata kuingia msikitini, sikuwahi hata kumuomba Mungu. Na mkasa wa hii nilikuwa natoka kazini. Toka kazini navuka barabara ili nipande gari nirudi nyumbani. Pikipiki ikatokea ndio ikanigonga. Mwisho wa siku mimi nilizima pale. Nilipelekwa hospitali ya Amana.
Pikipiki wakati wa tukio labda tunatamani kujua ilikuwa labda ni muda gani, ulikuwa ukitokea wapi, pengine ulikuwa uko na nani, na ilikuwaje labda ili mpaka ile tukio?
Hii pikipiki ilinigonga ilikuwa usiku, nilikuwa natoka kazini usiku kama kwenye saa 6 saa 7 hivi kasoro kitu kama hicho, na nilikuwa na mke wangu naye alikuwa anatoka kazini, kwa akawa kanifuata kazini kwangu ili turudi wote nyumbani. Yeah.
Okay, baada ya kutoka sasa ikawaje?
Ndio hapo tunataka kuvuka barabara, mara pikipiki ikawa inayumba inayumba ikitaka kumgonga mke wangu, lakini mwisho wa siku kuyumba yumba ndio ikaja kanigonga mimi.
Pengine ilikuwa ni kwa muda mrefu sasa hivi mpaka umeanza kupata matibabu, tunaamini hilo, lakini pia mbali na hayo tunatamani kujua mkasa zaidi, hasa kwa sababu hichi ndo Watanzania wanatamani kushare na wewe na kujua hisia zako kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kutokea ajali, taratibu zipi zilifuata na mpaka sasa hivi hali yako ikoje?
Baada ya kupata ajali ndo kama hivyo nilipelekwa hospitali ya Amana, nikapata huduma ya kwanza pale, nikashonwa, maana nilikuwa nimepasuka mguu wa mahali ukanyaga. Nikawa nimeshonwa, lakini hakujua kwamba kuna kipande cha mfupa kilikuwa kimetoka. Baada ya kushonwa kesho nikapumzishwa kwanza, kesho yake ndo nikapelekwa hospitali ya mifupa kule kule Amana, wakaniweka ogo kwa sababu kulihitajika mambo ya kuweka chuma vitu kama hivyo, lakini hela ilikuwa ndefu. Alafu na mimi nilikuwa kwa pesa kwa muda ule nilikuwa sina. Kwa hiyo ikabidi tu niweke ogo. Kuweka ogo nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani hapa na pale, watu wa mtaani ni wakashauri kuna waganga wa asili. Watu usiende kwa waganga wa asili watakusaidia. Nikaenda kweli kwa waganga wa asili.
Baada ya kuhangaika sana hospitali, sasa ukaona sasa ngoja labda nijaribu upande wa pili.
Ndo nikaenda kwa waganga za asili huko Chanika huko. Kwenda kule, lakini sasa nilikuwa na kidonda. Umeona kuna madawa yale ambayo wanaweka yale yakawa yanaingia ndani kwenye mfupa. Kwa mwisho wa siku yale madawa yakaozesha mfupa. Umeona kwa
Dawa za asili zile ambazo ulipoenda huko kwa unapewa unatumia kwenye mguu, baada ya kuachana na dawa za hospital, baada ya kutumia zikawa sasa zinakuletea madhara kwenye mguu.
zikaita function, kwa madawa yale kuingia yale mguu ukawa unatoka mpaka na funza. Funza kibao anatoka na usiku mke wangu ananitoa funza. Umeona kwa mwisho wa siku ikabidi tu nirudi tena hospitali, ndo nikaenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili kule kuangalia mguu una bakteria, ikabidi wakate mfupa kwenye hii size hapa unapoiona hii. Hapa kote pa mfupa hakuna, wamekata mfupa umeoza. Kwa hiyo baada ya kukata mfupa umeoza ule, nikachanwa hapa, wakatoa mifupa vichengachenga, tuseme vichengachenga vile wakavitoa wakavipandikiza kwamba vinaota ili vije kuungana na hii. Kwa hapa kulikuwa na kidonda kikubwa, wakanichana na hapa, wakatoa ngozi ili wabandikize hapa. Kachana wakatoa ngozi wakaweka hapa. Mwisho wa siku wakaniweka chuma ya kwanza, ile chuma ya kwanza ikakaa vibaya, wakaniweka na hii. Hiyo imeweka toka mwezi wa 4 mwaka jana. Umeona? Sasa hii chuma sasa hivi imekuwa muda mrefu, kwa hiyo inaniletea infection mpaka inatoa usaha, vidonda hivi. Kwa hiyo inabidi nifanyie tena operation, nitolewe hii chuma hii, niweke kama ni chuma ya ndani ama niweke na ogo ili kuweza kuzuia mguu. Yeah.
Yasini, kwanza pole sana, lakini pia turudi nyuma kidogo. Ulikuwa ukieleza baada ya kutumia dawa za mitishamba zikawa zinakuletea matatizo na funza kuanza kutoka. Pengine watu wanatamani kujua labda ni kwa muda gani hiyo hali ilikuwa inaanza ilikuwa inakutesa sana. Majira hayo kama ulikuwa unazungumza usiku, mke wako anakutoa funza, ilikuwa ni kwa muda gani ulipitia katika hayo mateso? Lakini pia wanatamani kufahamu Watanzania wanaamini Yasini atakuwa na ndugu jamaa na marafiki, pengine nalo walihafiki kutoka hospitali kuacha dawa na kwenda kwenye dawa za mitishamba, ilikuwa na urahisi gani juu ya hilo kwanza?
Ndugu na marafiki ndo kama hivyo, ilibidi kukubaliana kwa sababu natafuta uafueni, uzima, kwa hiyo na kuhangaika kama vile kila mtu na shauri lake. Ilibidi niende huko na kama ndugu marafiki walinichangia mwanzoni, mwenye 5,000 mwenye 10,000, lakini kwa sababu tukio hili ni muda mrefu, hamna mtu ambaye kila siku atakuwa anakusaidia, kila siku anakusaidia. Kwa hiyo mwisho wa siku ndugu marafiki wote wakakimbia, nimebaki mwenyewe na mke wangu. Yani ikabidi sasa niuze sasa mpaka na vitu vyangu vya ndani. Nimeuza vitu vyangu vya ndani ili kuendelea kujihudumia. Umeona? Vitu kama hivyo.
Pengine labda hizi changamoto zote ulizokuwa ukizipitia zilisababisha pia, kama unavyosema, umeuza vitu vyako vya ndani, ndio sababu ya kukufanya leo labda umekuja kuishi kwenye makazi haya sasa mapya, maana rasmi mwanzo ulisema ulikuwa ukiishi Gongo la Mboto. Ilikuwaje?
Kule Gongo la Mboto nilikuwa naishi kwa sababu ya kazi yangu pia ndio ilikuwa kule, kwa hiyo ikabidi pia niwe karibu na kazi. Umeona, mwisho wa siku kule chumba ambacho nilikuwa nakaa ni cha hela ndefu 50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo nikaona maisha ya kule sitoweza, kwa hiyo ikabidi nirudi huko ambapo kwenye vyumba bei rahisi 20,000, vitu kama hivyo, ambapo mama mwenye nyumba anapokea hata miezi mitatu minne, vitu kama hivyo. Lakini mpaka sasa hivi yani kwamba hata hela yenyewe ya kulipa kodi sina. Kwa hiyo imebidi tu mama mwenye nyumba tu ananisaidia na chumba chake huko cha kama jiko tuseme, usiku ikifika natoa godoro na godoro pale nalitoa naweka kule na mke wangu tunalala, watoto wananisaidia, mama mwenye nyumba nalala nao. Yeah.
Uko na familia na unaishi kwa msaada, inakupa ugumu gani hasa ndani ya muda huu wote ambao umekuwa ukitumikia haya maumivu? Mbali na hayo, umesema na familia, maisha yako ya kulala pia ni changamoto. Inakupa labda ugumu gani sana ama inakuumiza wapi sana?
Panaponiumiza pia kama watoto wanahitaji vifaa vya shule, yani inakuwa ni tabu.
Kula pia kumekuwa hafifu, unaweza kupata msosi kwa siku mara moja, siku nyingine ndio hivyo, yani wakasaidiwa na majirani, yani hivyo, lakini si kila siku. Kwa hiyo mwisho wa siku yani imekuwa ni changamoto nikiangalia na maumivu make, pia kulala kwangu imekuwa tabu kwa sababu ile chuma limeshalegea linaumiza, yani kwa kweli maisha yangu yamekuwa ni magumu sana. Yeah.
Tunatamani kujua pia, umesema una mke. Je, mke wako kwa sasa hivi amesimama katika upande gani? Pengine mke wako labda pia anajishughulisha na nini, kwa sababu tunaamini nguvu yake kubwa sasa utakuwa umeegemeza kwake.
Mke wangu yupo na anashindwa kufanya chochote kwa sababu yeye ndo kuniangalia mimi, kwa sababu unaponiona hapa mimi sio wa kwenda chooni, sio wa kufanyaje, kwa hiyo kila kitu mimi namalizia ndani, kwa hiyo ndo wa kuniangalia kila kitu. Kwa hiyo atakapokwenda kufanya kazi ama vipi, yani kwamba nitakosa msaada. Alikuwa anauza sambusa tu hapo, lakini mwisho wa siku mtaji wenyewe ndo tunaishia kula kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi yupo tunaishi yani kwa nguvu za Mungu hivyo hivyo, yani tumepata tunakula, tumekosa tunalala. Ila kwamba labda angekuwa na mtaji akafanya biashara hata ya kuuza mkaa hapa angefanya, lakini biashara ya kusema kutoka hivi kuniacha nashindwa, kwa sababu muda mrefu, muda mwingi nataka msaada wake. Napotaka kujisaidia, napotaka kujiegesha, lazima yeye ndo awe msaada. Yeah, na watoto ukiangalia pia ni wadogo. Yeah.
Kwa watoto labda kwa umri wanafuatanaje pia, lakini mbali na hayo masomo yao labda wamefuatanaje kwenye shule?
Kwa umri wa kwanza ni yuko darasa la 4, wa pili yuko darasa la pili, kuna wa mwisho kabisa yuko chekechea. Yeah.
Turudi sasa kwenye mkasa. Umezungumza kwamba mguu kwa sasa unatoa usaha na bado unahitajika kurudi hospital kwa ajili ya matibabu zaidi. Sasa ugumu uko wapi kwa sasa?
Kiukweli ugumu upo kwenye kifedha, kwa sababu pia hata nikiangalia mwanzo kama hivyo nilihitaji kwenda hospitali nikauza vitu vyangu vyote ili nipate kwenda hospitali. Na sasa hivi tena nahitajika kwenda hospitali, sina chochote hata cha kusema nitauza labda ili nipate pesa kwenda hospitali sina. Kwa hiyo pesa ndio inanisababisha mpaka sasa hivi mguu unaendelea kuharibika, na wanasema jinsi ninavyoendelea kukaa na hizi chuma zitaleta infection, yani bacteria. Chuma zikishaoza zikaleta kutu kwa mguu, yani nitakosa mguu. Kwa hiyo inabidi nifanye haraka ili niweze kwenda kutoa hii chuma niwekwe kama chuma ya ndani ama waniweke na ogo ili mguu ukae sawa. Yeah.
Muda wote huo ambao umekuwa ukipitia maumivu, kuna mtu yeyote ambaye labda ulimtazama kwa namna yako ukaona labda pengine anaweza kuwa na nafasi ya kukusaidia kwa muda wote huo ambao umekuwa ukipitia mateso? Kuna mtu ambaye ulimfuata labda na kumwambia pengine hali ulionayo na ukahisi pengine unaweza kupata msaada kupitia kwake?
Wapo nishawafuata wengi, kila mtu unayemfuata anakuambia kwangu hali ngumu, jua kali, kazi ngumu, yani kila mtu anakuelezea kwake maisha magumu, yani ndio hivyo. Mtu mwingine unaweza kumfuata akakusaidia akakupa 10,000, lakini 10,000 hiyo mwisho wa siku inakuja inakaa, ndo kama hivyo, watoto shule, kula, unabidi pale panatoka shilingi 1000, 2000 tule, mwisho wa siku hamna mafanikio. Yeah.
Yasini, narudia tena kukupa pole, lakini mbali na hayo ni mwanaume, najua mengi sana unafikiria na unachanganua, mbali ukiwa na familia, una mke na matatizo uliyokuwa nayo kwa sasa. Tunatamani kujua labda fikra zako kwa sasa, huwa ukikaa hasa unafikiria nini ukitazama mlolongo wa maisha yako? Mbali na hayo, karia yako pia ilikuwa ni DJ. Umesema kipindi cha nyuma ulikuwa ni maarufu sana, lakini pia ulikuwa na ndoto pengine. Sasa hivi ndoto zako zimesimamia wapi ukizitazama kwa wakati wako ukikaa na kufikiria?
Kwa sasa ndoto zangu yani kiukweli kwamba yani nimekaa kumjua Mungu sasa, kwamba kweli Mungu yupo, kwamba hata Mungu atakaponisaidia nikasimama tena, kiukweli nitarudi kwake. Taangalia tena kama kuna maisha mengine, sio tena yale ya kufanya ambapo zile zisizompendeza Mungu. Kiukweli kwa inabidi nirudi kwake yeye Mungu, nifanye kazi ambazo zinafaa kibinadamu. Maana hizi kazi zilizokuwa nafanya yani ni si kazi halali kiukweli. Yeah.
Wanadamu pengine tumekuwa tukijifunza sana kupitia wenzetu ambao tunaona wakiwa na mikasa. Kwa mkasa wako pengine inaweza kuwa ni funzo kwa wengine. Tunatamani kujua kilio chako hasa kwa wenzio ambao pengine leo hii ukiwa unawaona wanafanya kazi zile ambazo pengine wewe ulikuwa ukipitia na changamoto ambazo mpaka sasa zimekukuta. Ulikuwa na kauli gani hasa kwao, kuwakumbusha ama kuwaweka katika njia pengine ambayo unaona ni sahihi zaidi?
Kitu cha kuwakumbusha ndugu zangu ambapo labda walikuwa wanaofanya kazi kama nilikuwa nafanya mimi, kwamba tufanye sawa hizo kazi, lakini tukumbuke kwamba Mungu yupo, tusiache kumuomba na kumwabudu, kwa sababu yeye ndo kila kitu na ndio aliotushusha na yeye ndo anabeba pumzi zetu. Yani anapotaka muda wowote ule, usijione mzima unatembea, unaendesha, unafanyaje, lakini kwamba yeye Akikuhitaji au akitaka kukufanyia mtihani ni dakika moja tu, hashindwi. Kwa hiyo turudi kwake pia. Kama tunafanya hizo kazi basi tusiishi kumuomba, tumuombe, maana yeye ndio alotuumba, tusimsahau, maana vijana wengi tumemsahau, kama mimi nilimsahau. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kuna Mungu kiukweli.
Tunatamani kujua hasa katika kipindi hicho hicho, pengine labda uliafiki kusema Yasini kuacha matibabu hospital na ukaona kwamba kuna sababu labda pengine tukatafuta njia nyingine mbadala ya yeye kupata tiba. Ni kitu gani pengine labda kilikufanya ufikirie hivyo?
Kuna mtu niseme labda watu walitushauri kwamba dawa za asili zinasaidia. Kwa hiyo twende huko, wanaweza labda wakatusaidia akapona haraka. Na sisi tulifanya hivyo. Tulienda akatibiwa, ila alikuwa matukio yake alikuwa ananiliu tu. Yaani maumivu ndo alikuwa hasikii, ila mfupa ulikuwa bado uko vile vile. Matokeo yake mfupa ulibadilika rangi ukawa mweusi. Kapelekea mwisho wa siku kapata infection tena nyingine, mfupa ukawa na bakteria.
Najua nakuchukua katika maumivu sana, lakini tunatamani kujua hasa hisia ambazo unakuwa ukizipitia kwa wakati huu. Ni kitu gani pengine ambacho unakuwaga kinakuumiza sana ama inakuchukua hali mbaya sana unapokuwa unapata nafasi ya kukaa naye hasa katika kumhudumia?
Kitu ambacho kinachoniumiza sana sababu sasa hivi haendi chooni. Kila kitu anamalizia ndani. Kwa hiyo mtu ambaye zamani alikuwa na uwezo wa kwenda chooni mwenyewe, kujisaidia mwenyewe, kuoga mwenyewe, sasa hivi imefika stage hawezi kwenda chooni kuoga wala kujisaidia, kila kitu anamalizia ni ndani. Ndio hivyo.
Yasini anakutegemea. Wewe ni mama, mbali na hayo pia kuna watoto. Inakuchukua hali gani sasa unapokuwa unasimama na kuiongoza familia?
Kwa kweli inaniwia vigumu kwa sasa hivi, ila inanikabidi tu nipambane hivyo hivyo na jinsi hali ya maisha ilivyo inavyokwenda, basi inanibidi tu nipambane kwa sasa hivi ili kusudi tupate kula na watoto wangu wapate kwenda shule.
Kwa wakati wako labda kwa sasa hivi unafikiria nini ili kwa ajili ya kuweza kuitoa familia sasa katika namna ambavyo unaona mko kwenye hii hali? Wewe unafikiria kitu gani sasa?
Mimi kwa sasa hivi nilikuwa napendelea kama angelitokea mtu akanipatia msingi hata wa biashara, nikauza tu hata mkaa, nikaanza hata na gunia moja, sio mbaya, ili kusudi nisaidie familia yangu. Ndio hivyo.
Tanzania pengine wanaweza wakaamini kuna ndugu jamaa na marafiki, na hili pia tulishia na Yasini. Kwa upande wako pia labda likoje? Msaada wao umesimamia wapi?
Ndugu ameshatusaidia jamani vya kutosha, ameshatusaidia sana. Ila sasa hivi maisha magumu sababu kila ndugu ana familia yake. Unaona? Kwa hiyo inafikia stage ndugu anachokipata labda akapata buku, ndio hiyo hiyo anakusaidia wewe. Unaona? Kwa hiyo itanibidi tu mimi kama mimi nisimame mimi tu mwenyewe. Kwa sababu ndugu ameshatusaidia tangu huko nyuma mpaka sasa hivi. Ndugu hawezi tena kukuhudumia kwa sababu naye ndugu ana watoto, ana mke labda unakuta. Kwa hiyo kukusaidia inakuwa ngumu, kila siku akusaidie tu wewe, inakuwa ni vigumu.
Tunatamani kujua hisia zako kila kukicha, huwaga unawaza nini kesho yako?
Mimi kila kukicha nachokiwaza nawazaga tu Mwenyezi Mungu amsaidie tu mume wangu apone, apate kusimama, tuendelee na maisha mengine.
Tumeshare na Bwana Yasini na ametuambia mazingira ya nyumbani pia, hata kula, kulala pia napo ni changamoto. Inakuria vigumu kiasi gani pia kwa mazingira hayo mliokuwa nayo nyumbani?
Kuhusu upande wa kula ni kweli ni changamoto, sababu kuna kupata na kukosa. Leo umepata, umekula, kesho umekosa hivyo. Na kuhusu masuala ya kulala pia vile vile ni changamoto, sababu tulikuwa na godoro tuliamua kuuza kwa sababu ya matibabu yake, na pesa nyingine labda ilipatikana kidogo hicho hicho watu mnakula. Kwa hiyo mnajikuta mnaamua wasamaria wema tu anazimeni labda kigodoro, mnalala, siku zinazidi kwenda. Ni hivyo.
Yasini tumezungumza naye baada ya mkasa wake, akasema leo hii sasa anatambua kwamba Mungu yupo. Tunatamani kujua pia, kwa sababu ndani ya muda wote ambao akiugua ulikuwa uko karibu naye. Kwa nini tunaamini kauli ya Yasini akiamini kwamba leo Mungu yupo?
Ni kweli kauli zake anazoongea hivyo Mungu yupo ni kwa sababu Kuna watu ambao marafiki zake ambao walishakuja kumuona kwanza, ambao hao ni wazima na miguu yao miwili wanafanya shughuli zao, ila kwa bahati mbaya tunaweza tukasema walitangulia mbele za haki, akiwa yeye mgonjwa mwenye aloumia alokaa chini mpaka leo bado yupo. Ndio labda anaweza nikasema hivyo. Kwa hiyo anaamini kama wale waliweza kufa ambao wakiwa ni wazima hawaumwi hata kidogo, basi mimi mgonjwa, ipo siku Mwenyezi Mungu atanisimamisha, nitasimama na nitaendelea na maisha yangu.
Huyu ni mke wa Yasini kwa namna ambavyo anajieleza na mkasa, namna ambavyo maisha ambavyo wanakuwa wakipitia. Pengine uko nyumbani ukiwa unatazama hili ama kokote ukiwa unafuatilia huu mkasa, wewe ni mama, dada, tukupe nafasi ya kumsikiliza kwa mara nyingine. Tunatamani kujua ama nikupe nafasi ya kuzungumza na wamama, wa dada, watu ambao pengine leo hii unahisi unastahili, unaweza ukashare nao juu ya hili, unawaambia nini?
Mimi ninachoweza kuambia labda nasema labda nahitaji tu msaada. Cha kwanza nahitaji msaada tu wanisaidie Mtanzania mwenzao ili kusudi tupate kula na watoto wangu waende shule. Kingine, kama kuna wasichana wenzangu kama mimi labda wana waume zao, wachumba zao, mabwana zao na wanaweza kupata matatizo kama haya, wasiwaache na kuwatenga kabisa, kwa sababu leo kwake yeye, kesho inaweza ikawa kwako.
Kwa nafasi hii labda ya mwisho, natamani ni kupe muda wa kuzungumza na Watanzania kwa muda wako. Una lipi la kuambia hasa, na yule hasa ambaye ana uwezo wa kujigusa kwa nafasi yake anawezaje kukuona?
Kikubwa.